Mabosi wachomoa bonge la beki. Mabosi wa Yanga wamepania kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, na safari hii wamevamia katika kikosi cha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast wakihitaji saini ya beki wa kulia Yao Attohoula. Beki huyo mwenye miaka 26 alikuwepo katika kikosi cha ASEC Mimosas kilichocheza dhidi ya Simba katika michezo miwili ya hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Beki huyo ana sifa kubwa tatu ambazo ni kulinda goli lake, kuanzisha mashambulizi kwa kasi akipitia pembeni na kupiga krosi za kiufundi kwa wachezaji wenzake. Yanga imepanga kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa ili wacheze fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa usajili amesema kuwa tayari wamepiga hodi ASEC Mimosas kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo mwenye kimo kidogo. Bosi huyo alisema kuwa Yanga kama ikifanikiwa kuinasa saini ya beki huyo, basi upo uwezekano mkubwa kuachana na Mkongomani Juma Shabani ambaye hivi sasa amepoteza ubora wake katika timu hiyo. Aliongeza kuwa mara baada ya kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo, yatafuata mazungumzo ya kufanikisha usajili wake baada ya kupata dau lake la usajili. Na nukuu maneno yake, kama uongozi upo katika hatua za mwisho za kupata ofa tutakaopewa na uongozi wa ASEC Mimosas juu ya kumpata Attohoula aliyekuwepo katika kiwango bora. Kikubwa tunahitaji beki wa pembeni mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Kibwana Shomari Dickson Job ambaye yeye kahamishia pembeni na kucheza katika kiwango bora baada ya kutolewa katikati. Tunakwenda katika michuano mikubwa msimu ujao ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni lazima tufanye vyema ili tufanikishe malengo yetu ya kufika fainali au kubeba ubingwa kabisa, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumza hilo la usajili na kusema kuwa uongozi tunafanya usajili kwa kufuata mapendekezo ya kocha wetu Nabi na tupo tayari kutumia gharama zozote kufanikisha usajili wa mchezaji huyo atakayehitajika Yanga. ASEC Mimosas mara baada ya kuondolewa katika kombe la shirikisho Afrika msimu huu dhidi ya USM Alger, haraka wakafungua dirisha la kupokea ofa za timu mbalimbali ambazo zinahitaji kupata saini za baadhi ya mastaa wa timu hiyo. Kati ya wachezaji ambao huenda wakaondoka hapo ni Sankara William ambaye tayari amekwisha wasilishiwa ofa kutoka klabu mbalimbali kutoka Ulaya kama KAA Gent, Celta FC na Nantes, zote zikitaka huduma yake kutokana na kung'ara kwake akiwa na timu ya taifa ya vijana Ivory Coast pamoja na klabu yake ASEC Mimosas.